Ye bwana, mambo vipi? Naitwa Juma Kayumba Asusie na leo nipo kwenye viatu vyangu. Kwenye viatu vyangu bwana, nakurudisha kwenye story moja, nakurudisha mkubwa na wanawe. Kama 2013 hivi nakumbuka. Si unajua bwana, hizi kazi na dawa. Kwa hiyo sasa siku hiyo meneja alikuwa ametoka, kaacha geto lake wazi, lakini kumbe lile geto lile ukilifunga kwa ndani hauwezi kufungua mpaka mtu awe nje akufungulie. Umeona? Sasa mimi nilipoona meneja akachomoka, nikaona hii ndio chance yangu hii ya kazi na dawa, nikampigia simu mchumba, mchumba kaingia. Mchumba alivyoingia, mimi kama kawaida nikajibana bana nini watu wasinione, nikamuingiza mchumba geto. Mchumba kaingia geto. Hapo geto sio nikabana mlango, nikasema bwana, ngoja nifunge mlango watu wasije kuona nini kinaendelea ndani. Nikafunga mlango. Kufunga mlango blaza, shughuli zimeisha. Wakati wa meneja unarudi sasa. Meneja anarudi zake mkubwa na wanawe pale, kama kawaida lazima aguse mlango. Ule mlango umeguswa, mlango ufunguki. Na meneja akijua mimi nimemuingiza mchumba ndani tena chumbani kwake, mkubwa na wanawe sipo. Kwa sasa hebu fikiria mkubwa, kama ndo ungekuwa wewe, kiatu changu kingekutosha, kingekupwaya au wewe ungefanyaje?